Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub.
Mahusiano yake na sisi sote hayakuishia katika muda aliokuwa waziri. Hata alipokuwa amestaafu aliendelea kuwa karibu na sisi. Nilikuwa naongea na wenzangu katika huu mwezi wa 5, kila mmoja amepokea SMS yake kwa issue tofauti tofauti. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafamilia daima. Sote tutamshukuru mzee wetu Bernard Membe kwa malezi mazuri kwetu sote. Ametujenga sana na mchango wake mkubwa katika maisha yetu hatutausahau. Sote tuliopita kwenye mikono yake, kwa sababu ya malezi yake, tumeendelea kuaminiwa na kupewa majukumu mbalimbali, aidha serikalini, katika jamii, katika kanisa na maeneo mengine. Nimalizie kwa kuombea wanafamilia wote kwa mzee Membe kwa Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu na kuwapa ujasiri wa kukabiliana na mtihani huu mkubwa. Tunawakumbusha kuwa mzee Membe amewaachia utajiri mkubwa sana wa heshima, marafiki na kumbukumbu njema. Tunafahamu alikuwa ameanza kuandika kitabu lakini hajamaliza. Napenda kutoa ahadi mbele ya hadhara hii kwamba sisi kwa kushirikiana na familia na taasisi ya CIP ambayo inaongozwa na mmoja wa vijana wake Bwana Omari Mjenga, tutaiendeleza kazi hiyo ya kuandika kitabu hicho. Vile vile tutaendelea kuyaishi mafunzo mema na malezi mazuri aliyotupatia ili kupitia yeye nasi tukaguse maisha ya wengine kwa namna tulivyoguswa na yeye. Tunamhakikishia mzee Bernard Membe kuwa umeacha sadaka nyingi zitakazosaidia baada ya maisha yako. Nenda mzee Membe, pumzika kwa amani. Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Asante kaka yangu Balozi Kairuki, na ni mtihani mkubwa kwa wale ambao tulipata nafasi ya kuishi naye kwa karibu. Basi naomba nimkaribishe Balozi James.